Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Nilipenda nishuke hapa chini na mimi nisisitize juu ya mama yetu. Ndio. Juu mama yetu, baloko yangu, bakubwa yangu, tukamatane tukue kimoja. Walisemaga umoja ni nguvu. Udhaifu ni nini? Sasa na mimi siwezi penda wamama tukue na matengano, tukue umoja. Juu tukikuwa umoja, tutachagula mtoto yetu na atapita na atatufanyia vya mingi sana.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa uko sambamba nasi na kama unavyofahamu tuko katika kipindi hichi cha uchaguzi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo wapo baadhi ya wabunge wengi tu bado wako katika hali ya kabla, tunaita kabla ya kampeni. Hivyo tupo nao baadhi ya wageni hapa watakwenda kutueleza ni wenyewe wabunge au wamekuja kwa niaba ya mwingine. Jambo.
Jambo sana mtangazaji.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Salema Pendo, niko coordonnateur wa Fondation ACHEKE MAUSA. Tena niko deuxième suppléant wa ACHEKE MAUSA comme futur candidat.
Na naona mmeweza kufika KAZIMIA na tumeweza kuona mko na watu wengi hapa kwenye hoteli. Unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa inapitika zaidi?
Bo, hapa KAZIMIA tuko hapa kufanya ile tunaita sensibilisation kwa sababu kuko makomite zenye tuli créer hapa KAZIMIA. Tukaona hakuna ni lazima tuwatembelee na tuongee moja mbili tatu ili kuandaa namna gani tutakuwa na endelesha vikao vyetu kulingana na utarajio wenyewe tuko natarajia maelection yenyewe nakuja hapo kesho.
Na ni ujumbe upi au sensibilisation namna gani imeweza kufanyika kwenye hoteli hii?
Bo, kwenye hoteli hii tumefanya sensibilisation. Kitu cha kwanza kufahamisha wamambre wetu kandida wetu kama ni nani, anatokea wapi, anaishi wapi, jina yake nani, na malengo yake, sababu gani ilituma yeye agombee. Ndo mambo ambayo tumetoka kuongea katika ukumbi huu.
Na labda kuwafafanulia watazamaji wetu kile ambacho mliweza kukizungumza au lengo ambalo mliweza kuzungumza hapo kwenye ukumbi huu, ni nani na ni kitu gani ambacho anatarajia?
Bo, ndio yeye anaitwa ACHEKE MAUSA, iko député national mu parti ya MLC.
Ndio.
Yeah. Na kitu ambacho watu wanaweza wakatarajia kwenye iko, kwa sababu siku hizi tunapenda kupromouvoir jeunesse, na unajua tushaka chagula watu wengi zaidi, lakini wakati huu tuliona na sisi vijana ni lazima tuamke, tushimame na sisi tuonyeshe nguvu yetu na kutetelea tarafa letu la Fizi. Ndio kwa maana Honorable ACHEKE MAUSA naye aliona hapana, ni lazima aende agombee ili akuwa anatetelea ndugu zake na matatizo ambayo tuko nakutana nayo hapa tarafani Fizi.
Naam. Na wengi waga wana mashaka sana kutokana na wagombea. Huenda baada ya yeye kuchaguliwa, akishachaguliwa anasahau sehemu ambako alikochaguliwa. Ili unaweza ukatuambia vipi kama raia wa KAZIMIA na pembezoni?
Ndio wadepute wengi wako vile, wakishachaguliwa anaona anapata vile na anaikala kule, kama ni salary yake anaikula, anasahau kama nyuma kuku wengine ambao waliaidia nyuma kuku watu ambao walimchagua na akasema nikipata ninaweza nikafanya hivi. Tunajua kazi ya député hawezi jenga barabara, hawezi akafanya kitu fulani, lakini kazi ya député ni kubeba malalamiko na kuisema mbele ya assemblée. Leta iki approuve basi ile kama ni mradi kama ni kitu gani kinakubalika.
Na labda tungeweza kufahamu miongoni mwa miradi ambayo ACHEKE MAUSA anatarajia kufanya ni kama yapi?
Ndio unajua ACHEKE MAUSA yeye iko na mavizio mingi ambayo iko nayo. Kitu cha kwanza ni kupromouvoir jeunesse, kwa sababu ukiangalia miradi ambayo iko naendelea kufanyia jeunesse ama vijana, kitu cha kwanza yeye kwanza iko sportif. Iko sportif, na ukiangalia vizuri mambo ya mpira antuka tuna encadrer sana ba joueur. Kuko ma équipe yenyewe tuna doter ma mipira, mavareze, Hata viatu vya kuchezea mpira, mabotini ya kuchezea mpira, tunaorganize machampionnat, mambo kama na hayo.
Na zaidi ya habari za michezo, kuna miradi au mradi upi mwingine ambao ACHEKE MAUSA anatarajia?
Ndiyo, miradi ambayo anatarajia iko mingi, hatuwezi tukaitaja yote, lakini tunaweza sema mbili tatu, kwa sababu ile yeye yuko na association, ile association yenyewe tunaita Fondation ACHEKE MAUSA, ni kitengo ambacho kiko na miradi ambayo yenyewe tushakafanya, tunasema bamama, ha? Bamama wale bazee basiojiweza. Kuna vitu ambavyo tunakuwa na kusanya kusanya kale ka kidogo kidogo, analeta 1000 francs, mwingine 1000 francs, mwingine 2000, naye analeta yake kidogo, tunachanga. Kama ni manguo tunauzia wasiojiweza wanawake na wazee wasiojiweza wanaume, watoto vile vile wayatima. Kuna nyakati ambazo tunaendaga tunawagabulia manguo, ma uniform. Kuko wakati ingine tuliwagabulia kama makae mabuku nawaza Fizi, tuligabulaka makae pale kwa ekole Epe Ngombe Mlolo. Yeah.
Na neno lako la mwisho kwa wakaji wa kijiji cha KAZIMIA.
Bo, neno langu la mwisho kwa wakaji wa KAZIMIA naweza sema kwamba ni lazima tulamuke, kwa sababu hii ni wakati tutaona wadepute wanani wanakuja kule na maneno ya kuchonga chonga, lakini ni lazima tuwe makini na tuangalie nani ambaye anatustahili. Wakati ya leo ama wakati wa sasa tunahitaji kuinua vijana. Vijana nao tuwapime, tuangalie nani Anastahili.
anastahili.
Na huyu ambaye tuko naye tunaona anastahili kwa sababu matendo ambayo anaendelea kuyatenda, anastahili, ni lazima tumunge mkono. Yeah.
Na tunakushukuru sana. Labda tungeweza kufahamu ndugu yetu hapa anaitwa nani na yeye ni kama nani kwenye chama cha mnakiita MLC.
MLC.
Jambo.
Jambo.
Na labda ungeweza kujitambulisha na kutuambia wewe ni kama nani kwenye chama hichi.
Mimi naitwa Mkandama Nundu Alpha. Mimi ni mobilisateur wa Fondation ACHEKE MAUSA, tena coordinateur wa chama cha MLC
Tarafani Fizi.
Tarafani Fizi.
Naam, labda ungeweza kutoa neno gani kwa wakaji wa KAZIMIA kwa pekee na tarafa la Fizi yote kwa mjumla kutokana na kichi ambacho mtaweza kufanya leo hapa kwenye hoteli ya hapa KAZIMIA, unaweza kuambia nini?
Ndio ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwanza kwa mapokezi ambayo tumepokelewa hapa KAZIMIA, na kwa ujumla tunapenda kuambia watu ya kwamba tulamuke, sababu wakati wa uchaguzi umekaribia, na tuchague na tuwe macho kwa uchaguzi, sababu tumekwisha chagua wazee muda mrefu. Kwa hiyo mwaka huu tuchague kwanza vijana, tuwainue nao ili waende Kinshasa, tuangalie nini watakachokifanya baada ya miaka 5.
Tunakushukuru sana kwa hilo.
Asante pia na mimi nashukuru sana.
Naam. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kuwasikia viongozi hawa ambao wameweza kuja kwa niaba ya Fondation ACHEKE MAUSA, kitu gani ambacho wameweza kuzungumza. Hivyo sina la ziada, ulikuwa nami Miraji Nurdin. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, vile vile usisahau kushare kwa wengine, vile vile nakwambia tusisahau kulike pamoja na kucomment kitu gani ambacho unachokipendelea Mmunga ML TV zidi kurekebishia zaidi sana, ili video zetu uweze kuwa unazipata kwa ufasaha zaidi sana kutoka hapa katika mji wa KAZIMIA na sehemu nyingine ile ya tarafa la Fizi kwa ujumla. Asante sana.
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.